Kutekeleza na kukamilisha ibada ya swala ya Ijumaa. Tusemeni alhamdulillah, na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie ibada yetu ya leo ni katika zile ibada nyingi zitakazotusaidia siku tutakayokutana naye. Tusemeni amin. Na hili ni jambo muhimu, mara kwa mara huwa tunalisisitiza. Baada ya swala asifanye watu kama hivyo wanavyofanya. Baada ya swala tu imekuwa humu msikitini kama umeachiwa mzinga wa nyuki, kama hivyo mnavyoona. Geukeni nyuma muone watu wanakimbia wanatoka nje. Ile sio sawa, sio sawa, sio sawa vile. Baada ya swala kaa kidogo, muombe Mungu. Muombe Mungu, ya Rabbi, nishaswali, haya ikubali ibada yangu hiyo basi. Alafu huyo unaondoka. Na tunasema mara kwa mara, baada ya swala kaa kidogo, usikilize, umuombe Mwenyezi Mungu. Kinyume na hivyo ni kwamba wewe umejiweka nafasi ya kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu kila unachokifanya, si sahihi. Na kila leo mimi huwa nasema, mmoja katika wanachuoni anasema hivi, rubbama Allahu yaftahu laka abwaba alibadati wala yaftahu laka abwaba alqabuli. Ibn al-Asakir anasema hivi, inawezekana Mwenyezi Mungu akakujalia akakufungulia mlango wa kumwabudu ukaabudu kama hivi tulivyokushaabudu, lakini ikawa bado hajakufungulia mlango wa kukubali ibada yako. Kwa hiyo lazima ugonge, ya Rabbi, nishaswali na baada ya swala hii nikubalie ibada yangu. Usimwachie, utakuwa umekosea. Ndio maana fa idha farakta fansab, ukimaliza kaa, ukimaliza chochote, ukimaliza chochote kaa, mwambie Mungu nishamaliza, kubali hichi na nisamehe. Na tumewekewa adhkar baada ya swala. Ukishatoa salamu tu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, unasema neno gani? Watu wengi hawajui. Baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, kisha na assalamu alaikum warahmatullah, unasema nini? Unasema mara tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim min kulli dhanbi. Umeona, umemaliza kuswali lakini unamuomba Mungu msamaha. Usikurupuke tu, usikurupuke. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sisi tunapata nafasi hii tunakumbushana. Ukimaliza kuswali mwambie Mungu nisamee, nisamee. Umo katika swala umo nimefanya vitu vingi umo, na swala yenyewe ndio ishapita, khalas, hamna Ijumaa nyingine. Labda ukimbilie saizi sijui wapi. Marekani hawajaswali saizi, wamelala bado, labda huko. Lakini Tanzania si ndio tunachelewa, ndio ishafeli, Ijumaa imekosekana. Mwenyezi Mungu atuongoze. Haya basi, Mungu atukubalie ibada zetu. Semeni amin. Mungu aikubali ibada yetu. Zile kungwao na makosa madogo madogo yale tulioyafanya humo, Mwenyezi Mungu ayachukue kwa udhaifu wetu. Semeni amin. Swala yetu hii ya leo iwe ni katika zile zitakazosaidia siku tukikutana naye. Semeni amin. Haya, matangazo tu kidogo. Ndugu yangu Sheikh Engineer Rais, karibu bwana na kuutizama msikiti huu. Fadhili amefiwa na mkewe aliokuwa akiishi naye hapa kwa miaka mingi, alikuwa akikaa kule nyuma, alafu baadaye Mwenyezi Mungu alimjalia alipata banda lake maeneo ya Buza, akakaa kule. Watoto wake wengi kawazaa hapa hapa. Sasa yule mama amefariki. Mazishi kesho wapi watatuambia. Kwa hiyo wale tunamjua Fadhili tujue kwamba Fadhili ameingia katika mtihani mzito. Amefiwa na mkewe na maiti bado iko Rwaganzira kule hospitali. Kuna misiba tofauti. Msiba wa mume au wa mke una nafasi nyingine sana katika misiba mingi anayoipata mtu. Msiba wa mume au wa mke ni misiba mizito sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na misiba hii. Sasa sijui itakuwaje, ima tufe kwa pamoja na wake zetu au si itakuwaje. Lakini nakumbuka niliwahi kusoma kisa kimoja. Kuna mama mmoja alionekana anakwenda kujitosa baharini. Walivyouliza kwa nini, akasema yule kafiwa na baba yake. Kulikuwa na shekhe yuko pale, akasema mwacheni, hawezi kwenda kujitosa.
Shehe kafiwa yule na baba yake, ambaye atakwenda atarudi, ni uchungu tu. Basi wakamwacha, lakini wakawa wanamfuata nyuma. Kenda mpaka baharini, akasega nguo zake, yalivyofika maji ya kifua, mwenyewe akasema inna lillahi, akarudi. Lakini mara nyingine akapita yule yule, leo kafiwa na mumewe, na tangazo lake ni naenda kujitosa. Sheikh akamwambia mkamateni yule, leo anaenda kujitosa kweli. Kwa hiyo misiba hii inatofautiana. Mwenyezi Mungu ampe subira ndugu yetu huyu na marehemu huyu, Mwenyezi Mungu amthibitishe kauli thabiti, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, lakini amlakinie hoja yake, amfanyie wepesi katika safari yake ya akhera, hususan katika maisha ya barzakh, maisha magumu sana, maisha ya kaburini. Mwenyezi Mungu ayapesishe. Mmoja katika wanachuoni anasema, mimi kila nikikaa nawaza usiku wangu wa kwanza kaburini utakuwaje. Hivi ushawahi kuwaza siku moja, siku ile tunaingia kaburini, usiku wa kwanza inakuwaje? Hebu leo ukiondoka hapa, jipe nafasi kidogo uwaze jambo hili, kwamba wakiniacha watu itakuwaje siku ile pale. Na ipo hiyo safari, mimi nimo, wewe na umma huu, kila nikiona wa mwaka 2040 hapa hayupo. 2040 hapa hamna hata mmoja. Na mtu akifika 2040, mfano mimi ikifika 2040 itakuwa mtu wa ajabu kwa umri wangu nilokuwa nao. Ukiniita naondoka, ukinifukuza nakuja. Hiyo 2040 si na miaka 57, ipige hesabu mpaka 40 na miaka mingapi? Ni wale watu ukimwamkia anakasirika, ukimtukana anachekacheka, mtoto una adabu wewe. Ila ardhil umur. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi huko twendako, na kwa vile ni binadamu madhaifu, Mwenyezi Mungu atusamehe sana. Kabla tuondoka, nikazie kidogo haya maneno tuliyosema hapo juu kuhusiana na tofauti alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili nalisema kutokana na haya tunayoyaona hivi sasa katika maeneo mengi, katika sekta nyingi. Nisikilizeni kidogo kidogo tu, ndani ya dakika 5 itakuwa kuna kitu mtakipata. Sasa hivi tofauti zetu kwetu imekuwa ni shida kubwa. Hata tofauti mfano kama yangu mimi na engineer hapa. Mimi Simba Sport, mwenzangu Yanga. Basi hizi pia ni tabu. Tumsalie Mtume Muhammad. Si ndio ilivyo? Kila mmoja Mwenyezi Mungu ameumba ana chake. Lima la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Mwenyezi Mungu ameumba hivyo. Tuwe tofauti. Kwa hiyo tuna tofauti katika maeneo mengi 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 sana, mengi mno. Lakini nizungumzie tofauti ya uoni, ya akili na fikra na ufahamu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu anampa fungu lake na riziki yake katika kufahamu. Kwanza kuanzia kwenye kujua na kwenye kufahamu. Vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa umejua lakini hujafahamu. Elimu sio elimu ni am, fahamu ni khas. Watu waliosoma mambo ya sheria huku kwenye dini wanajua hivyo. Tunaweza wote tukawa tumejua wote, lakini kufahamu wakafahamu wachache. Ndio maana kule katika Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu anataja baina ya Daudi na Suleimani, Akasemaje? Fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha. Walijua wote, walijua, lakini kule kujua aliofahamishwa ile hukumu pale alikuwa nani? Ni Qur'ani. Sisemi maneno yangu Walid Alhad Omar Kawambwa Pongwa. Ndio maana tunadua waqur rabbi zidni ilman, lakini waruzukuni, Mungu nizidishie elimu. Elimu ni nyingi sana, nizidishie elimu, lakini niruzuku ufahamu sahihi wa kile ninachokijua. Basi tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio maana kuna vitabu vimeandikwa kabisa vinaitwa Mafahimu Yajibu Antusahaha. Vitabu vingi kwamba Huu ufahamu pia unatakikana usahihishwe. Unaweza kuwa umefahamu lakini sivyo, watu wakusahihishie ufahamu wako. Nitakupa mfano. Juzi nilimsomea mtu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema zakatul janini zakatu ummiha, zakatul janini zakatu ummiha, chinjo la mtoto wa tumboni chinjo la mama yake. Hadithi sahihi. Mtume anasema hivyo. Manake ng'ombe wetu kwa mfano ana mimba, kisha ikatokea tukamchinja mama yake, nini hukumu ya yule mtoto wa tumboni? Ni halali kwa chinjo la mama yake au naye achinjwe? Hivi ushajiuliza we Mrangi, we kule mnafuga fuga, ushajiuliza hiyo? Ng'ombe ana mimba, sasa tunamchinja. Na mara nyingi kuchinja bwana, wafugaji wapendi kuchinja, wanapenda kuuza tu. Mmoja anasema hata ukimwona Mswahili anakula kuku ujue mmoja katika wao mgonjwa, ima kuku mgonjwa au yeye mgonjwa, ndo anachinja kuku. Watu wana maneno sana. Anasema ukimwona maskini anakula kuku mawili, ima kuku mgonjwa au yule mchinjaji mgonjwa. Sasa sijui tushawahi kujiuliza siku moja kuhusu hukumu ya janini. Janini ni kile kijitoto cha tumboni kwa mnyama ng'ombe au mbuzi au. Hukumu yake nini? Mtume anasema zakatul janini zakatu ummiha, chinjo la mtoto wa tumboni chinjo la mama yake. Hebu tupate watu wawili hapa. Umefahamu vipi tuli hadithi hii? Zakatul janini zakatu ummiha. Yani mtoto yule hukumu yake ni nini kwa chinjo la mama yake au naye achinjwe, uhalali wake? Mama anatosha, tukimchinja mama na yule anatosha. Kaelewa hivyo? Hamna mtu alivyoelewa vingine. Hadithi iko wazi hapo, ndo utapata kujua na kufahamu. Mimi nasema hivi, kama alivyochinjwa mama, sasa Mtume akisema chinjo la mtoto wa tumboni, chinjo la mama. Manake the way tulivyomchinja mama akahalalika, basi chinjo lile lile lihakikishike linapatikana kwa mtoto naye halalike. Nani yuko sahihi katika si wawili? Hapo ndio kwenye kazi. Mimi au Tuli au wewe unawaza kitu kingine, kuna mwingine atafahamu vingine huko. Ni kweli kuna watu wamesema kama alivyochinjwa mama na mtoto achinjwe, na wengine wanasema la, lile lile chinjo la mama likipelekea kumua yule mtoto naye tumbanike tumle. Mpaka kiyama hakuna atakayesema katika hawa wawili nani yuko sahihi. Mmenielewa vizuri? Na hayo yako mengi katika kujua na katika kufahamu. Sasa tuache upande wa dini, tuje mpaka katika maisha yetu ya kawaida. Sasa hivi kuna kitu nakiona humu mitandaoni, na sisi wengine kazi yetu ni kusimama katika majukwaa kama hivi kwa ajili ya jambo moja tu. Jambo letu sisi, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Ukiniona mimi nimeshika hii mashine na naongea na watu, sina lengo lingine. Lengo langu mimi na mtu kama mimi ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tumsalie Mtume Muhammad. Sina lingine. Hata kama nitabadilisha vizibao, nitabadilisha kanzu, nitabadilisha majukwaa, lakini kila ukiwa nimeanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Walidi amesimama, ujue lengo langu al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Sasa mpe huyu bwana, mpe huyu.
Kaziba njia. Sasa huyu akakaa nayo gari
Mpe huyu bwana. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Hebu nisome namba. Yusuf, hii gari ziba njia ndo yangu mimi, kwa hiyo nikitoka hapa watu wote wataondoka. Hii gari ziba njia, kumbe yangu mimi. Mwambiwa nisubiri kidogo, tutaondoka wote. Afwan. Tumeelewana vizuri?
Lengo letu na tunaitumia nafasi yetu ndio we play our part. Na Mungu kama alivyosema kila mmoja amemuumba vyake. Kuna mtu akisimama kazi yake kuchochea mabaya, na kuna watu tukisimama kazi yetu kuondosha mabaya. Mnanielewa vizuri? Kuna watu wakisimama, ukimpa hii mikrofoni ujue hapo patachimbika, watu watachinjana, watauana, watu watatofautiana. Lakini sisi tukishika hivi tunataka watu wasiuane. Kwa hiyo kwa nafasi yetu hiyo, hiki tunachokiona mitandaoni cha watu kutovumiliana na ikapelekea sasa hivi kutukanana na kupeana maneno mabaya mabaya na kuumizana hisia, sio kitu sahihi. Sio kitu sahihi. Sio katika mijadala mingi inayoendelea, hata huu mjadala wetu tuliokuwa nao sasa wa bandari, watu wanatukanana. Ukikaa katika mtandao ukafungua klipu ya mtu anayetetea au anaubweza ule, we umalizi ile klipu, kama una akili timamu utaiondosha, utafute vitu vingine, kutokana na maneno na jazba zinazotumika pale kwenda upande wa pili. Hiyo sio sahihi. Tuvumiliane. Na almuhimu, watu hawakatazi kujadiliana, hawakatazwi. Huwa wakatokea watu wakakatazwa kujadiliana. Tumepita hapa miaka fulani miwili mitatu nyuma huko, ilikuwa subutu. Hizi blogi zote hizi, sijui Darsa TV hizi, sijui Mtoro TV, sijui nini TV, zote zilikuwa zinazungumzia mpira tu, na zikitoka zitazungumzia mziki. Hazikugusa kabisa mikataba, hazikugusa chochote. Tulipita miaka fulani hapa. Uongo au mimi sikuwa naishi Tanzania?
Kweli kabisa.
Uongo? Ndio kweli hamkuishi Tanzania? Fanya su uone. Ilikuwepo miaka kama 7 hivi sijui, Miaka mingapi? 5. Miwili. Msisahau historia. Wasomi wote walikuwa kimya. Wasomi walikuwepo, lakini wote walikuwa na ilikuwa akiambiwa haya mbele tembea, watu wote geuka nyuma, tuligeuka wote. Jamani, si tulikuwa Tanzania hii au tulikuwa wapi? Mimi napendaga kusema ukweli. Shehe ilikuwa wote vua shati, vua shati. Kuna mmoja kavua shati na suruali. Vipi ambaye nimevua kabisa? Nimevua kabisa mimi, sije kwa tabu. Hapa hapa Tanzania yetu hii. Au sio sisi? Unajua tatizo la binadamu, kajisemea mtu mmoja Sheikh Rama, nilisoma zamani kwa chuoni. Anasema tamanna almar'u fi saifi shita fa idha ma jaa shita ankara ma li hadha wala bidhaka radhiya kutila alinsanu ma akfara. Amjui ubeti huo? Sisi tuliosoma zamani tulikuwa tunaujua. Anasema binadamu sisi tofauti yetu, tukiwa wakati wa masika tunataka jua, tukifika wakati wa jua tunataka. Sasa anasema hatujulikani huyu anaridhia kipi hataki kipi. Sasa hivi tunakwenda kwenye kipupwe, kibaridi hichi cha asubuhi asubuhi hiki, umekiona? Watu wote tunataka turudi kwenye joto. Tukifika kwenye joto tutataka kurudi kwenye. Kwa hiyo sasa hivi unaona kabisa turudi kule kule, mbele tembea, tutembee. Tumefunguliwa milango, mambo yameharibika. Nyie pia ni Watanzania kama mie. Sasa sisi wengine tuna jicho la pili. Jicho letu sisi, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna. Tuvumiliane. Mjadala Qurani Mungu amesema zamani, wa kana al-insanu aktharu shay'in jadala. Qurani, mwanadamu ni mtu wa mijadala sana, manake jadilianeni, lakini wajadilu billati hiya, jadilianeni kwa njia nzuri. Matusi ya nini? Vitisho vya nini? Msitukanane nyie wasomi, nyie wanasiasa, msitukanane na wataalamu wa sheria. Sie wengine katika mambo hayo hatujui mambo yetu sisi. We niwekee msaafu alafu kaa mbele uone. Kama unachukua hata sekunde 3, mimi na msaafu wangu Naujua kwa kiasi changu. Wewe mwanasheria usiwe mkali kwa mwanasheria mwenzio, mwanasiasa usiwe mkali kwa mwanasiasa mwenzio. Lugha sasa za kuhatarisha amani Tanzania zimerudi, zimerudi. Watu wanatishana huko. Jana mmoja nimemwona anasema nishatishiwa kuuliwa. Kwa mkataba mmoja tu, na mikataba inaendelea hii. Msitishane kuuana. Sisi wengine tunataka tuwasikie mnazungumza hoja, kwa sababu akili ya kufahamu tunayo, tutapokea, tutafahamu. Si mmekaa nafasi yenu kama sisi tulivyokaa nafasi yetu, na nyie kaeni nafasi yenu, mtufundishe uhalali wa vitu hivyo na uharamu wake, lakini kwa hoja. Wajadil billati hiya, jadilianeni vizuri, sisi tupo kwa ajili yenu, tunasikiliza. Lakini mkiwa sasa mnalazimisha na kutukanana, huko mtapelekea kuumizana hisia. Qur'ani inasema katika suratul Adab au suratul Hujurat, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismu alfusuqu. Qur'ani inasema vile, usimwite mtu we panya, usimwite mtu kwa sababu ya mkataba, usimwite. Mwanasheria unayenisikiliza, najua hii itaruka. Wewe mwanasheria, mimi nakwambia maneno haya, weka hoja zako, zipange vizuri juu ya huo mkataba. Mimi nitasikiliza na wenzangu, na mimi naweza nikakuletea hapa msikitini nikamwambia ule mkataba unasema kadha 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 kadha. Msilete maneno yenu yakapelekea Tanzania ikawa sehemu haikaliki. Tuvumiliane, wala yazaluna. Unachokiona wewe sio anachokiona mwenzio, anachokiona mwenzio sio anachokiona wewe. Na sisi ni Watanzania, alhamdulillah, ni watu wenye busara sana, tuna wisdom ya kutosha, lakini wavumilivu sawa sawa. Tumevumiliana sana. Makabila mangapi Tanzania? 125 mzee, sio kidogo. Na tumekaa miaka mingi tofauti zetu, vikabila vingine watu wanne tu kikabila kimetosha. Na tuna ruksa Tanzania, hata ukitaka kuanzisha kabila lako leo njoo utaanzisha. Mimi naweza nikaanzisha kabila langu la Kichangani, tukaitwa Kichangani Tribe, basi inatutosha wenyewe kabila letu, twendeni tu hivyo. Lakini isifikie pahala sasa tukaleta habari za uchochezi kwa sababu ya hicho tunachokiona. Sisi wote ni Watanzania, tumezaliwa Tanzania na baki tutazidi kubaki kuwa Watanzania. Nimesema maneno haya kama mtu kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, tusitukanane. Nimeona niyaseme hayo. Mwenyezi Mungu ajalie Tanzania yetu hii ni Tanzania ya kheri. Viongozi hawa wanatuongoza, Mwenyezi Mungu awape subira, awape weledi, awape hikma, awape namna ya kutuongoza kwa namna ambayo kwamba itawasalimisha wao na sisi, ili dunia hii ya Tanzania iendelee kubaki milele na milele na ibaki katika nafasi yake ile ile, ni kielelezo cha amani duniani kote. Watu waje kutufundisha kwetu sisi namna gani watachunga na kuenzi amani zao, ili tufike pahala tunampelekea Mwenyezi Mungu Tanzania yake hali ya kuwa ni wenye kusalimika na sisi ni wenye kusalimika nyoyo zetu, na kwa mustakbala wetu sisi na vizazi vijavyo. Mwenyezi Mungu atupe ilmu ya akhera katika maisha yetu ya kila siku. Riziki zenyewe zimekuwa ngumu ngumu kidogo, Mwenyezi Mungu aziwepesishe, na kwa vile sisi ni binadamu wengi wa kumkosea na utovu wa adabu, Mwenyezi Mungu atusamehe, atutengenezee yale ambayo kwamba yana radhi na yeye na kheri na sisi, na wala asitutengenezee yale ambayo kwamba yana chuki na yeye lakini yana shari na sisi. Vile vile awasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya akhera, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na awasamehe madhambi yao, awakusanye wote mwisho wao na sisi nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad. Bisirri al-Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kabla ya dua, naomba nimsimamishe ndugu yangu. Simama ndugu yangu kabla ya dua. Haya mambo ndio tunasema. Ndugu yangu injinia, bingwa, pigeni basi picha. Mimi ndo niko hivi. Hata wewe ukija njoo, usikae huko. Amenipigia simu bwana, mimi nakuja kuswali hapo kaka, nikamwambia njoo na nitafurahi sana. Ndugu yangu kipenzi changu, pamoja na yote jamani, huyu ni mtu wa tarika, mtu wa miongoni mwa watu wa tarika Engineer Hersi ni mtu wa kwa hiyo ni mtu wetu sana sana. Kwa hiyo katika dua inshallah Mwenyezi Mungu pia ajalie mambo yake yawe ya kheri. Tunakwenda katika usajili au sio? Basi tia nia zako. Na nyewe huko pia tia nia zenu Na mimi natia nia yangu. Inshallah kaa sana. Aya, tusomeni zile sura zetu tatu. Wal asr, ilafi na qul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati wa min sharri. La, Hasano nimekuona bwana. Njoo njoo njoo. Njoo Sheikh Hasano njoo. Nimekuona bwana. Njoo kaka. La. Njoo njoo. Tuna ndio wala yazaluna. Sasa njoo Sheikh Hasano. Bwana, msikiti wetu sisi huu msikiti bora sana. Ndivyo sivyo? Njoo Hasano, utasimama huku mmoja huku, mnipige picha na hawa watu hapa. Sheikh Hasano wewe mkutana wote. Ukunipigia simu bwana. Jamani vile vile na wewe utie nia ya usajili. Njoo huku. Wewe unataka kulia? Aliamini eh? Pigeni picha. Mambo mazuri mwaka huu. Takbir. Mtume mmoja katika sifa zake alikuwa na sifa ya mudaratu nas. Mudaratu, ukikosa mudara, mudara ni nini? Ni kuishi na watu wote katika dini. Kuishi na watu wote pamoja na mambo mengine. Na akasema mwenyewe mudaratu nasi nisful imani. Nisful, yani kuishi na watu wote ni nusu ya imani. Imani nzima ameigawa mapande haya mawili. Moja ni kuishi na watu wote. Akasema warifqu bihim nisful aish, kuishi nao kwa upole nusu ya maisha. Tumsalie Mtume Muhammad. Basi tieni nia sasa, tieni nia hapo hapo, mkae karibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughithu aghithna wasrif anna su'a. Ya mughithu aghithna wasrif anna su'a. Ya mughithu aghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Allahumma inna dhammannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fataysiru kulli asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayani wa tafsir hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma ya sarikhal mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aina ma kunna falahidhna bi'aini inatika aina ma kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aina ma kunna fanzurna birahmatika haythuma kunna wa aina ma kunna innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.